E bana, kupitia Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Salehe Classic, nyuma ya kamera kama kawaida yuko Wanda Kid kukuletea yale mastori mengi ambayo yanatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. What's going on? Yupo na nani leo? Tuko na Hamisi Actor, wengi ambao tunamfahamu katika series ya Mama Kimbo. Amefikaje maisha yake, lakini pia sanaa yake kwa ujumla. Kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui kutoka kwake, so tuko naye leo, atatusanua mwanzo mwisho kuhusiana na yeye mwenyewe. Ni aje?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Majina yako halisi kabisa unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi. Utaji la baba na mama atakuloga.
Naitwa Hamisi jina langu.
Unaitwa Hamisi. Hii Hamisi Actor imetokana na nini?
Hamisi Actor ilitokana kwamba kuna akaunti yangu ya mwanzo nilisahau password, yani nilisahau password ya Instagram. Kwa hiyo sasa ikanibidi nianze kuchanga, yani kutafuta tena akaunti mpya. Alafu kuna sehemu nilienda mida kama saa 3 na saa 4 hivi, nikakaa pale nikapiga piga story kwa dadangu mmoja hivi, umenielewa? Nipiga piga story mpaka mida saa 5, umenielewa? Nikamwambia dadangu, akaunti yangu ya zamani jamani, sijui password, kila siku weka password mpya hapana. Sasa mume wake ndo akaniambia, Hamisi, hebu ngoja tutafute jina zuri kweli la kukupa wewe ili upate la kuweka kwenye Insta yako ambalo litapendeza ukiwa kwenye Instagram yako. Ndo mpaka mida, yani jina amelisati tumekuja kulipata mida saa 6 naenda saa 7 usiku.
Yeah. Hamisi Actor.
Ndo kaja kulipata Hamisi Actor na kuangalia hamna mtu yeyote ana jina kama hilo Hamisi Actor.
Kwa hiyo Hamisi Actor ilikuja neno kabla ya kuanza kuigiza au ulikuwa ushaanza kuigiza?
Kabla sijaanza kuigiza.
Okay, sawa. Turudi sasa kwenye historia yako. Hamisi, umezaliwa wapi, mkoa gani, kabila gani, mwaka gani mpaka kufika hapa sasa hivi ambapo tuna?
Of course mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma. Kigoma mjini. Maeneo ya Gungu sokoni kama ndo nilipozaliwa mimi. Zahanati ya Kikungu pale ndo nilipozaliwa mimi ule mji.
Ni mtoto ngapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa tatu.
Na wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Nani wanawake walikuwa wawili.
Wanawake wawili.
Akafariki mmoja. Kwa mbaki mmoja.
Sasa hivi huko Dar es Salaam wengi sana pia wanapenda kufahamu Hamisi Vijora. Hivi vijora vinatokana nini? Unauza vijora ama vijora imekuwaje?
Vijola. Vijola nauza pia.
Unauza vijora.
Nauza vijola.
Okay.
Yeah.
Kwa staili ipi vijora ambavyo unauza?
Samahani kidogo. Mwanamke atanisumbua, hebu nimpokelee. Baby. Sasa mimi mwenyewe hapa ndugu yangu ndo nahangaika kuitafuta shilingi 30,000 ya mchezo. Ya. Ona piga simu kwamba nikupe shilingi 50,000 ya mchezo, mimi mwenyewe 50,000 sijui nitapotea wapi. Siunjeke huo.
Vijora ni unauza mtu akiwa na shughuli unampelekea ama una duka lako maalum vijora vinapatikana?
Yeah. Kwenye ile oda watu kama wana masherehe manini wakitaka sare na kuaga na wauzia.
Kwenye Mama Kimbo upo tayari mtu nakuona unaigiza. Hivi safari ya kuingia kwenye Mama Kimbo ilikuwaje? Ulikuwa na ndoto za kuwa muigizaji ama nani alikushawishi ama ilikuwaje?
Nilikuwa na ndoto za kuingia kuwa mwigizaji. Lakini watu nilikuwa sijapata, lakini alitokeza mtu mmoja akanitafuta ambaye ni bosi wangu, ndugu yangu, brother wangu Abduli.
Ulivyopewa sasa scene utacheza hivi, ilikuwaje?
Nilivyopewa sini nitacheza hivi. Nikacheza ile sini wakaniona kweli nafana, ndio maana mpaka leo nipo kwenye nani? Kwenye Mama Kimbo.
Comment mtaani baada ya kuonekana kwenye Mama Kimbo, yani wanasemaje?
Comment nzuri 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 sana. Yaani kama wakuniona mule karibia episode 3 4, waanza kuuliza Kibinju yuko wapi? Maana natumia sana jina la Kibinju. Waanza kuniuliza Kibinju hatumuoni jamani, fundi umeme.
Kitu gani ambacho uliwahi kuigiza kwenye Mama Kimbo alafu baadaye ukakipenda sana kutokana na vile ambavyo umeigiza?
Kitu nilichokipenda mwenye ile sini ya fundi umeme. Nilipenda sana.
Ulivyopigwa shot.
Nilipopigwa shot nilipenda sana. Na watu wakaipenda sana zaidi yangu mimi.
Au sio? Okay, Hamisi unaonekana pia mtu wa watoto. Simu imeingia hapa nimeiona. Hivi una wasichana wangapi?
Kwa sababu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo ya kudanadana siwezi. Yaani yale mambo kuwa leo huyu kesho huyu, unakuwa na Mariamu wanne, Mwajuma watano, Husna 10, mimi hayo mambo siwezi.
Kwa hiyo wewe uko na mmoja tu.
Yaani sio kwamba iko siwezi kuwa na mmoja kama mamangu mzazi, hapana.
Kwa hiyo wako wangapi official?
Official kwa wawili.
Wako wawili. Wanajijua au hawajijui? Wanajijua ama hawajijui?
Mwanamke visi alivyo, usimpe kigezo sana ukamwonyesha kwamba vile unampe. Ndio kama haya sasa. Unapigwa na mbwa shilingi 50,000. Yeah. Kwa hiyo mwanamke usimpe official sana kwamba unampenda. Ukimuonyesha kwamba unampenda sana, ndio yale madhara yanakufuata kwamba anaanza kulingia, kufanyia visa. Umeelewa hicho kitu?
Ulishai kulia kwenye mahusiano, ni mwanamke akakuumiza ukalia ukawa hauna raha?
Ya, nishai kulia na nalia sana na nilijifunza hicho kitu.
Hiyo ilikuwaje? Alikufanyia nini?
Unajua ile unajua ile kwamba yani unajiamini tuseme kwamba mimi huyu ni wangu. Na hata kama kuna vitu anavyofanya anavifanya kisiri sana, wewe mlengo usifanyaje usivijue, umeelewa? Lakini mwisho wa siku unakuja kufumania ama kukijua kile kitu. Maana unaweza kusikia vuguvugu fulani anatoka na fulani.
Na wewe ushai kumliza msichana ni akawa analia na kutaka, afu baadaye huna time naye, uko busy na mambo yako?
Unajua unaweza kufanya kitu kwa ukiwa na mawazo ama jina lingine nini tunaitaga? Stress nini ile? Yeah. Ukiwa na mawazo ukajikuta una date na mwanamke mwingine, wewe ukiwa kumbe ushaumia, ushaumizwa, unakuta unatafuta mwanamke mwingine wa kudate, umeelewa? Wewe kumbe una date kwa kupunguza mawazo yako, mwenzako ana enjoy. Mapenzi yashamkolea tayari. Sasa unajikuta unaacha, kumbe mwenzako ndo kwanza.
Okay, kuna baadhi ya mastaa wa kike ambao wanakusumbua wanakutaka kimapenzi.
Au mambo ya kawaida.
Jibu swali, hapo wako ambao wanakusumbua.
Kwa mfano mdogo. Unajua na wanawake wana tabia hii moja, kuhadisiana. Fulani yuko hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Sasa kuna wanawake anasema fulani yuko anahadisia fulani yuko na hivi na hivi. Hapo hapo mwanamke mwingine anatoka pembeni anasema na mimi nitamtafuta kwa aina yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitokeaga.
Ushai kutafutwa yani?
Nishatafutwa fulani anahadisia hivi kweli? Hebu tuingie vizuri.
Na ukaingia ukapiga fresh.
Fresh kila kitu kikaisha. Na bado mpaka leo niko naye.
Uko naye? Ni anaimba ama anaigiza?
Au mambo hutaki kujua, no comment ndugu yangu.
Okay, una ushikaji sana na Juma Lokole, yani bila kwenda sehemu, bila wewe kuwepo, yani anaona kama hajatendea haki. Ushikaji wenu na Juma Lokole una muda gani?
Una muda kidogo toka mwaka juzi ndo tumejua. Karibia miaka mitatu sasa hivi. Miaka mitatu ishatimia toka mwaka juzi kwa.
Na unamzungumziaje Juma kutokana na tabia yake ya umbea ule, kusema mambo ya watu? Uogopi labda akatoa siri zako?
Yaani kusema siri zangu kama za, yani of course, yani kutoa siri yangu mimi hawezi. Na hata kama ana siri yangu hawezi kutoa siri yangu.
Ni mtu aina gani ambavyo unamuona Juma?
Juma kama Juma ni mtu mwenye roho nzuri, hana, umeelewa hicho kitu? Yaani vitu tunavyomuona kwenye mtandao ukija naye kuona naye live ni vitu vili tofauti. Unaweza kusema huyu sio Juma, kumbe ndio yeye mwenyewe. Lakini kule kuna kutafuta ugali kidogo. Si unajua tena binti tuishi.
Story gani Hamisi ambayo imewahi kutokea kwenye maisha yako, yani story hiyo ikawa ni kubwa, pengine ikawa inawachekesha watu ama baadaye ikawa pengine inakuumiza wewe?
Mimi mjini nimekuja Dar es Salaam. Yaani nilikuja lakini ile kimagumashi, unajua ile kitu umekuja kwamba mjini wanaogopa kwamba kuna mjini kuna mambo mengi. Ukienda anza kufanya kitu fulani, lakini mimi niliforce mpaka nikaja mjini. Na watu wajue mimi jamani sikuja tu mjini nikatambulika kwamba Hamisi, hapana. Mimi Kinondoni pale, Kinondoni Mataa pale karibu na studio pale. Nimelala sana nje pale. Nimeuza sana sigara na konyagi sio na viroba, nimeuza sana mimi vile. Walitambue hilo. Nimekaa kwa watu tofauti tofauti mimi, hilo walitambue. Nimehaswa kiufupi. Hadi leo hii kuja kukaa sawa na kujitegemea mwenyewe, na kujilipia kodi mwenyewe, kujiendesha mwenyewe na maisha yangu. Nimehaswa mpaka nimekuja kutambulika, kujulikana. Hilo swali walijua Tanzania kwamba nimehaswa. Sio kwamba nimetoka mjini nikaja nikakutana na Juma, nikaja nikakutana na msanii huyu, nikaja huyu, nikakutana hivi. Hapana, nimehaswa jamani. Nimelala sana nje na mateja walijua hilo jamani.
Sasa hivi unaishi mwenyewe nyumbani?
Na ni kwangu kabisa.
Shemeji anakuja na kuondoka tu.
Yeah, of course.
Bana Hamisi, kitu gani ambacho uliwahi kukiona live, labda mtu alikudharau ama alikuongelea shit afu ukaona afu baadaye hukujisikia vibaya?
Mimi ni kitu cha kwanza kabisa, mimi kama mimi nimeshajikubali. Alafu mtu ananidharau mimi na mimi namfanyaje? Namdharau. Ukimdharau mimi na mimi nakudharau. Lakini ukinikubali na mimi nakukubali. Alafu na mimi maisha yangu ukinitia usnitch na kuangalia. Wewe unajifanya master sana, lakini kuna 18 tutaingia kwangu. Yaani ukienda kuniongelea maneno ya uongo ko nitakubali, nitakaa kimya. Lakini na mimi ukiingia kwenye 18 yangu tu nakumaliza na kuua. Yaani ndo nilivyo maisha yangu. Lakini tukishukuru kiwema watu tutaishi vizuri.
Okay. Wanawake ambao uko nao kwenye mahusiano ni wale tu wanawake wa kuenjoy ama ni mmoja kati ya plani ambao utaingia nao katika ndoa?
Ndoa mtihani ndugu yangu, ndoa bado. Tena bado bado sana.
Mpaka kwa ukitaka kufunga ndoa unatakiwa mwenyewe ujikamilishe uwe na nini na nini na nini ama ufike vipi?
Wewe mwenyewe jikamilishe, yani kufunga ndoa kitu hapo hata sasa hivi unaweza kusikia mimi sikafunga ndoa ya mkeka. Lakini ndoa bado sana. Mimi bado nataka nile bata. Simu ipigwa mimi twende Zanzibar, niende Zanzibar. So napigiwa simu naanza kumfikiria mwenzangu vipi? Siwezi hayo mambo. Kabisa.
Huwezi kabisa.
Siwezi.
Okay, kuna kitu ambacho natamani kukizungumza maybe sija kuuliza. Unatamani kuongea nini chochote?
Mimi kitu ambacho napenda kutamani, cha kwanza mimi kama mimi, watu wote wa Tanzania wajue, mimi kama mimi mwenyewe najikubali. Na ukijikubali na watu ndio maana wafanyaje? Wanajikubali. Umenielewa? Alafu mimi mwenyewe mimi mcheshi, umenielewa? Ndio maana napendwa na watu wengi sana, umenielewa? Lakini asili yangu mimi sipendi mtu niongelee uongo, kunichonganisha na mtu fulani. Yaani inakuwa inaniuma sana, inanipa sana stress kwamba fulani kaenda kuniongelea nini. Alafu unajua mtu anaanza kuambiwa kitu, afu asikwambie hata mwenyewe mlengo, akakaa kimya. Lazima kuna mabadiliko utakuwa nayo. Sasa mimi kile kitu kinaniumizaga sana. Yaani sana sana sana.
Okay, kitu gani ambacho nyumbani kwako huwezi kukifanya mwenyewe? Kwa sababu umesema unaishi mwenyewe, kitu gani ambacho huwezi kukifanya?
Kufanya mwenyewe. Au usafi, kufuliwa nguo, kunini, lazima pale kuna mtu kunifulia nguo, kunifanyia usafi jumla.
Yupo special anakuja unamlipa ama ni
Yupo anakuja special kabisa, anamlipa anaondoka. Kila baada ya wiki.
mimi nimemaliza. Maybe unataka kumshukuru nani kutokana na ulivyotoka mpaka sasa hivi ambapo?
Kuna watu wangu wawili kwanza, au nawashukuru, Dina Dash Dash siwezi kuwataja. Au nawashukuru sana sana mpaka leo kufika hapa, nao na mchango mkubwa tena mkubwa sana. Lakini mtu wa muhimu tena mwingine, kusema ukweli jamani, si mnafiki, Juma kanifikisha sehemu kubwa sana. Kanitambulisha kwa jamii, wanifahamu kwamba na mimi nipo mjini. Aya, kanifikisha kaka watu. Namshukuru sana kwa hilo.
Okay, tofauti na Mama Kimbo kuna nini kingine kinakuja?
Vitu vikali. Tulia ndugu yangu. Vitu vinakuja vizuri, mambo tele tele.
Kuna kipaji kingine tofauti na kuigiza?
Vipaji viko vingi sana.
Kama kipi na kipi?
Vingi tutaviona.
Unaimba?
Akuimba siwezi.
Una dance?
Akudansi napenda sana kucheza mimi.
Unaweza?
Siwezi kwa sababu gani? Napenda sana kucheza.
Unaweza ukacheza? Unaweza ukacheza?
Hapa siwezi.
Uwezi? Bana, anaitwa Hamisi Actor, anapatikana kwenye series ya Mama Kimbo pale ambayo inarushwa kwenye sinema zetu ya Azam TV. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Nyuma ya kamera yuko Wandaki.